Lungalunga katika kaunti ya Kwale wamelalamikia ada ya juu inayotozwa kwa bidhaa zao na mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS. Wakiongozwa na shirika la kijamii la Kidscare, wafugaji hao wameitaka serikali kupunguza ada hiyo ili wapate soko la kuuza bidhaa zao kwa urahisi. Wakizungumza katika hafla ya kuzindua awamu ya pili ya usajili wa maafisa wa kulinda watoto, wafugaji hao wamekiri kufaidika kiuchumi kupitia utekelezaji wa mradi wa ufugaji wa nyuki. Jumla ya vijiji 24 vilivyoko eneo hilo vimefaidika kwa mradi huo, huku zaidi ya maafisa 175 wakipokea mafunzo ya utetezi wa haki za watoto katika jamii.
Hii bodi yetu ni ya watu 15.
Ili mtoto awe salama anahitaji mambo mengi. Rights za mtoto ziko za education, ziko za zile basic rights zinahitajika, na ili hizi zitimike lazima kuwe na fedha, na ndio sababu wanapofundishwa jinsi ya kupata mapato kupitiana na ufugaji wa nyuki, basi wana urahisi wa kulipia mtoto shule, wa kupeleka mtoto hospitali iwapo hajisikii vizuri, na yale mahitaji mengi ya watoto basi anaweza yakapatikana.
Ile ada ambayo kampuni ama mwananchi anatozwa ili ile product ipate ile nembo, maanake mwisho wa siku sisi tunalenga soko kubwa, supermarkets na kadhalika. Kwa hiyo product haiwezi fika kule mpaka iwe iko na ile nembo, maanake hizi ni consumed products. Kwa hiyo halmashauri ya ukadiriaji wa ubora wa bidhaa kupitia serikali, kama itawezekana, iangalie hivi vikundi ambavyo vina produce hizi products, wapunguze bei. Maanake mwisho wa siku product kufika kule ama iwe consumed na mwanajamii ama na mwananchi mpaka kuwe na hii nembo.
Lakini hakuna mradi mzuri kama nyuki, maana nyuki wanajitafutia wenyewe. Nyuki ni uende ukawajue tu maisha yao kwamba je, wako salama, ndio unapata manufaa ya kuvuna nyuki. Zile pesa tunazopata, tumefungua akaunti yetu, hata hivi tunashukuru tumepata cheti chetu huku Kidscare na tumepata kikombe chetu hapa Kidscare. Tunajivunia kwa kweli, zile pesa tunazopata tunafundisha watoto wetu, tunapeleka mashuleni na tunafanya miradi yetu mingi tu ya sabuni.
Kwa sababu kama sasa hivi jamii kwa ujumla pale mitaani kuna ile hali ya kwamba wao wenyewe kuna uwezo wa kuproduce ile asali ya kutosha na kuuza, na inawasaidia, kwa sababu pale mwanzo ilikuwa wanaogopa kiasi, lakini kwa sasa hivi wana ile hali ya kuona kweli ni muhimu, kwa sababu asali anapouza ile asali akimaliza, kuna asali nyingine yeye mwenyewe anatumia kama chakula.
Na tukitoka maeneo hayo, wacha tu.